Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Watukufu ndugu zangu, tukiwa tunaendelea katika darasa zetu za kuzungumzia malezi ya watoto kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, na leo tupo katika darasa ya 11. Insha Allah tunataka tuelekezane, tukumbushane ni namna gani tutawakinga watoto wetu kutokana na vita ya kifikra iliyotapakaa katika ulimwengu. Ndugu zangu katika imani, hakuna shaka kabisa dunia ya leo inaishi katika mazingira ya kueneza fikra potovu zinazoathiri maadili ya watoto, lakini pia zinazoathiri maadili na dini na itikadi za jamii ya Kiislamu. Na sisi kama wazazi tunaishi katika dunia hii hii, hatuwezi kuwa mbali na hii dunia, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuleta katika dunia hii kwa kazi maalumu, ambayo kazi hiyo hiyo Sheitani Rajim naye ameahidi kupambana na sisi katika kutupotosha kwenye njia iliyonyooka. Sasa leo tukumbushane ni mambo gani ambayo yatatusaidia katika kuwaepusha na kuwakinga watoto wetu kutokana na fikra na vita za kifikra zilizopo katika dunia ya leo. Ndugu zangu katika imani, Uislamu ni dini nzuri sana, imetuelekeza mambo hayo. Sasa sisi kama wazazi, hebu tuyachukue haya mambo na tuyaweke katika utekelezaji ili tuweze kupata kizazi chema ambacho tunatarajia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza ambalo linaweza likatusaidia pia katika kuwaepusha watoto wetu na fikra hizi, vita za kifikra zilizoenea katika hii dunia, kwanza ni taalimu kalimatu tauhid, kuwafundisha watoto tamko la la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Katika hadithi ambayo ameisimulia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, iftahu ala subyanikum awwala kalima la ilaha illa Allah walaqinuhum inda almaut la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, fungueni kwa watoto wenu, fungueni katika nyoyo za watoto wenu, wekezeni katika nyoyo na itikadi za watoto wenu jambo la kwanza, neno la kwanza la la ilaha illa Allah. Lakini neno hili hili muwalakinishe wale ambao wanaelekea katika sakarati mauti, muwalakinishe kwa maana muwatamkishe, muwe mnatamka la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ndugu zangu katika imani, neno hili la la ilaha illa Allah linapoingia katika moyo wa mtoto mapema kabisa, maana yake unaingiza tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yake. Sasa mtoto anapokuwa na tamko la la ilaha illa Allah, amelitambua, amefundishwa vizuri kuanzia mwanzo kabisa wa maisha yake ya utotoni, huyu mtoto fikra zozote zitakazokuwa ni mbaya ambazo zitakuwa zimeenea katika ulimwengu huu hazitomdhuru. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza ambalo litatusaidia pia katika kuwalea watoto wetu na kuwaepusha na fikra chafu potovu zilizoenea katika hii dunia ni kuwafundisha nini? Kalima ya la ilaha illallah. Lakini jambo la pili ni kuwakinga watoto kwa kuwaombea dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaona katika mafundisho, alikuwa anawachukua wajukuu zake Hasan na Hussein, anawakinga, anawaombea dua, anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwashika vichwa vyao, uidhukuma bikalimati llahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Maneno haya ni dua ya kuwaombea watoto mwanzo kabisa wa asubuhi na vile vile hata jioni au mchana, unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa msaada wake awakinge kutokana na shari za hii dunia. Hii dua Mtume sallallahu alaihi wasallam Anawashika wajukuu zake Hasan na Hussein, anasema uidhukuma bikalimati llahi tamma, ninawakinga kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yaliyotimia, min kulli shaitani, kutokana na kila shetani, kwa maana kutokana na kila balaa, kila fikra chafu ya kishaitani, hiyo kinga iwapate watoto hawa. Min kulli shaitanin wahama, na kila zito ambalo litakalokuwa linawakabili katika maisha yao. Wa min kulli ainin lamma. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallama katika dua hii anatuonesha kwamba ni muhimu sana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msaada wake katika malezi. Wa min kulli ainin lamma, na kutokana na kila jicho la husda ambalo ni lenye kuangamiza. Kuna macho ambayo yakiwaangalia watoto, muda si mrefu mtoto anapata matatizo. Sasa wazazi, katika mambo ambayo yanaweza yakatusaidia namna ya kuwakinga watoto wetu kutokana na fikra mbaya zinazoenea katika hii dunia ni kuwaombea dua, ambayo ni muhimu sana, ambayo inawezekana wazazi wengi wanaacha, wanaona kuwaombea dua watoto ni jambo ambalo halitakiwi. Hapana, mzazi dua yake kuwaombea watoto ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa sana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika dua ambazo hazina kizuizi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni duaul walid lilwalad, ni wazazi wanapowaombea watoto wao, lakini pia vile vile wazazi kuwaombea watoto wao dua mbaya zinaweza zikajibu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha katika mambo muhimu ya kuwakinga watoto wetu na fikra mbaya ambazo zinaenea katika hii dunia. Jambo la pili ni fanya nini? Ni kuwaombea dua. Lakini ndugu zangu, jambo la tatu ambalo leo tutasimama katika jambo hilo ni jambo la ikhtiyaru sadiq, mzazi kuwa makini sana na marafiki wa watoto. Mtoto wako ana rafiki, rafiki yake ni nani? Kwa nini? Kwa sababu rafiki ana nafasi kubwa sana ya kuathiri moyo wa rafiki yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almar'u ala dini khalilihi, mtu huwa anafuata dini au anafuata mienendo ya rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalilu, basi kila mtu aangalie ni nani ambaye ni rafiki yake. Sasa wazazi, katika moja ya mambo muhimu sana, wahakikishe wanawaangalia marafiki wa watoto wao. Ni lazima mzazi ajue rafiki ya mtoto wake ni nani, lakini pia si vibaya mtoto akachaguliwa rafiki na mzazi wake, japokuwa jambo hili linaweza likachukuliwa kama vile ni sura ya kuwabana watoto na uhuru wao. Hapana, mzazi anaweza akasema kumwambia mwanaye, mwanangu, kijana fulani au fulani sitaki awe rafiki yako. Kwa sababu gani? Kutokana na maadili ambayo anamuona hayuko sawasawa. Kwa hiyo katika mambo muhimu ambayo yanaweza yakatusaidia katika kuwaepusha watoto wetu na fikra mbaya za hii dunia ni kuwachagulia marafiki au kuhakikisha mtoto wako unamjua rafiki yake ni nani, ili umpe nasaha kwamba hapana, mwanangu fulani sio mzuri, fulani hivi, hebu kuwa rafiki yako awe ni fulani. Hii litamsaidia mtoto kutoathiriwa na fikra mbaya ambazo leo hii dunia tunaiona imeharibika kwa sababu ya nini? Ya kukosa maadili. Na sisi walillahi alhamdu, matarajio yetu kama umma tunataraji kuwa na vizazi vilivyokuwa vyema, kwa sababu kama tulivyosema katika darasa zetu zilizotangulia kwamba mtoto anapokuwa ni mwema, kwa hakika ana faida kubwa kwa mzazi na kwa jamii duniani na akhera. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kuwa miongoni mwa wale ambao ni wenye kusikiliza maneno na kuyafuata yaliyokuwa mazuri. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa jami'il mu'minina wal mu'minat. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.